Naambia wewe ndo mganga wa Yanga.
Naam, swadakta kabisa.
E bana, sasa mganga, kwanza ukiangalia mwenendo huu wa Simba leo, Simba kashinda goli 5, sawa. Unadhani Simba anaweza akachukua ubingwa msimu huu?
Hilo liko wazi, nishasema kwamba Simba msimu huu lazima atakuwa bingwa, na sio bingwa tu wa ligi kuu, lazima atakuwa bingwa wa kombe pia la shirikisho. Mimi kwa ambao unifahamu, mimi ni mganga wa Yanga ambaye nawadai Yanga milioni 40. Mimi ndio nilikuwa nasafiri na timu kwenda mpaka nchi za nje kwenda kuhakikisha Yanga anafanikiwa na kufika mpaka fainali kombe la shirikisho. Na nikuhakikishie kuna kipindi mimi niliwahi kuuza mpaka nyumba yangu mimi ili Yanga aweze kufika fainali kombe la shirikisho. Watu hawakujua. Kuna kipindi viongozi wa Yanga waliniambia klabu haina hela, wewe fanya chochote unachoweza ili Yanga ifike fainali, sisi tutakulipa. Nikauza nyumba yangu mpaka leo milioni 40 na wadai hawajanilipa.
Ukaenda kupiga mambo yako
Yeah, kuna mzizi mmoja hapa Tanzania haupo, mimi ilinibidi nisafiri niende Dubai kwenda kuchukua huo mzizi.
kwa ile fainali walienda kufungwa na MC Alger kule, nani wewe ndo ulihusika USM Alger.
Yeah. Mechi zote ambazo umeona mpaka Yanga ameishia makundi, mimi nilikuwa naambia Yanga mechi dhidi ya Al Hilal mtasuluhu, wakasuluhu kweli, TP Mazembe mtafungwa, wakafungwa kweli, sijui timu gani mtafungwa. Shetani huyu hapa anajua, ni shahidi, anajua kabisa.
Kwa viongozi wamekukimbia,
Wamenikimbia, na nikuhakikishie mimi ndugu yangu, mimi nikwambia ukweli, Yanga lazima atashuka daraja. Nishawaambia kabisa. Hilo liko wazi.
hii tarehe 15
Tarehe 15, kwa sababu sheria za jinsi ambavyo zilivyo, kama Yanga wasipocheza dhidi ya Simba lazima watashuka daraja. Mimi nilichokifanya ndugu yangu ni kwenda kuchukua mzizi Kigoma. Kuna sehemu moja kuna jumba kubwa nimefuga majini 96, na lile jumba nimeliita Luba la Bakankara. Lile jumba la Bakankara.
Duba.
Lile jumba ni hatari sana, lina majini 96. Nimeenda kuchukua mzizi ambao utahakikisha viongozi wa Yanga wanagomea ile mechi. Yaani sio viongozi, mpaka mashabiki watagomea mechi na Yanga atashuka daraja. Ni hatari kubwa sana ndugu yangu.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wasije uwanjani hiyo siku.
Mashabiki wa Yanga waje uwanjani wasije uwanjani, lazima tu Yanga atashuka daraja. Mimi nimefikia mpaka hatua ndugu yangu nauza nyumba milioni 40 ili Yanga aweze kufika finali. Alafu wanatapeli mimi milioni 40?
Uongo.
Haiwezekani. Ni lazima nitahakikisha wanasulubiwa na wenyewe.
Kwa hiyo wewe uko tayari Simba achukue ligi, achukue shirikisho, achukue hata hili shirikisho la hapa ndani, lakini sio Yanga.
Mimi nimekuhakikishia ndugu yangu, Simba ni lazima atakuwa finali wa kombe la shirikisho. Yaani lazima atakuwa bingwa wa kombe la shirikisho, atakuwa bingwa wa kombe la ligi kuu, atakuwa bingwa wa kombe la nani la CRDB.
Kwa majini yako hayo 96 ambayo yapo Kigoma huko kama walivyosema, wewe majini yako utahakikisha kwamba mechi haichezwi kabisa.
Mechi haitachezwa. Na mimi nikuhakikishie, mimi kuna majini wanaitwa jini patapotea. Niliwatuma wale majini kazi yao maalum, niliwatuma dhidi ya Al Hilal. Wale majini walikuwa wanaitwa patapotea. Maana yake kila mpira Yanga utakaopiga unapaa juu. Na kweli ulikuwa ni mashahidi, mpira Aziz Ki alikuwa akishika mpira, akipiga mpira unapaa juu. Sasa hao majini patapotea nitawatuma pia kwenye mechi hizi zilizobakia za Yanga. Mechi ya mwisho na ya Yanga inayofuata atasulubiwa na atakufa kifo kibaya sana.
Kuangalia kwa ratiba ya mechi ni dhidi ya Namungo hapa KMC Complex. Kwa hiyo wewe kwa kazi yako unayoifanya Yanga atapotea dhidi ya KMC Complex, dhidi ya Namungo, sorry.
Mimi niko tayari niweze kusafiri tena kurudi kwenye jumba la Bakankara Kigoma kwenda kuchukua mzizi maalum ambao utahakikisha Yanga anasulubiwa na kufa kifo kibaya sana. Mimi nina nyoka. Huyo nyoka nilimuonyesha kwenye mtandao, kama kuna watu ambao wamenifuatilia mimi natumia mganga wa Yanga, waingie wataona mimi nimemshika nyoka kabisa, nawaambia jamani, huyu si nyoka, huyu ni jini. Nyoka kabisa nimemshika, namuonyesha hivyo watu wanamuona. Ndio ujue kama mimi ni mganga ambaye sina masara katika uganga wangu.
Sasa mganga, ili Yanga waepuke dhahma hii wafanyeje? Ili waepuke ili balaa lako ambalo wewe unataka kulifanya.
Yanga wataki kunilipa shilingi milioni 40 nazowadai. Mimi kama nimekuambia, ilifikia hatua mimi nauza mpaka nyumba. Nyumba yangu mimi niliuza ili Yanga iweze kufika mbali.
Finali.
Finali. Nyinyi mmekuwa mashahidi. Wamefika finali. Leo hii nawatabiria Simba kwamba mtafika finali, na kweli Simba amefika finali kombe la shirikisho. Ambao wananifuatilia wanajua, wanafahamu hilo.
Ulitabiri kwamba Simba
Nilitabiri kabisa nikwambia Simba atafika finali kombe la shirikisho. Tena nakumbuka mara mwisho nilikuwa nipo Kigoma naambia Simba atashinda, na kweli anashinda. Simba atasuluhu, na kweli atasuluhu mpaka amefika finali, nawaambia wana watu.
kwa sasa hivi umetabiri Yanga atashuka daraja.
Yanga atashuka daraja kama nisipolipwa milioni 40, na mimi nimesha kwa uchawi nilokuwa nao, ushirikina nilokuwa nao, nilikuwa kama Sheikh Sharif na mganga wa Yanga. Tayari nimeshajua kwamba tayari nimeshaweka mgomo kwa viongozi. Kuna jini nimemtuma anaitwa jini mgomo. Huyo jini mgomo kazi yake kubwa ni kuhakikisha Yanga achezi dabi. Na aweza akacheza dabi.
Hali ya kugoma itatawala kati ya timu na mashabiki.
Timu, mashabiki, viongozi, kila mtu, yani kama una chembe chembe ya Yanga lazima utagomea hii mechi. Na naweza ukacheza. Yaani wenyewe lazima atashuka daraja na Simba atakuwa bingwa msimu huu. Utakuja utaniambia.
Na kwenye kombe shirikisho hii mechi inatutatiza fainali Simba na Berkane. Wewe kama mganga unaonaje hii mechi?
Mimi niwaambieni tu, Simba ili waweze kupata matokeo mazuri, atulie, arelax, wachezaji waache kupiga back pass, afu watulie. Wanaondoka na sare pale.
Simba wakikufuata wakiomba uwasaidie kushinda hii mechi utawasaidia?
Mimi Simba nawasaidia hata bila kunifuata. Ili nimkomoe. Unajua raha, unajua ukitaka kumkomoa ex wako, date na mtu wake wa karibu.
Kama mkomoa ex wako?
Date na mtu wake wa karibu. Unamkomoa vizuri sana. Kwa hiyo mimi sasa hivi nawapa Simba ushindi, nawapa Simba mambo mazuri ili Yanga waweze kuona. Chama sasa hivi mnamuona?
Chama
Chama ipo kilingeni kwangu sasa hivi namshughulikia. Na kuhakikishia Chama hizi mechi karibuni mpaka namaliza ligi, unaweza kushangaa afunga ule hilo. Hata moja.
Mwamba Lusaka.
Mwamba wa Lusaka. Sasa tunaongea hapa kama masiara. Baadaye mtakuja mtaniambia kweli mganga ulisema kweli Sheikh Sharif. Sasa tunaongea kama masiara hivi mnacheka safi kabisa. Baadaye utakuja kujua kama kweli bwana Sheikh Sharif ulisema kweli. Chama anaweza mpaka kuna baadhi ya wachezaji wanasema mbona hatuoni wakicheza, wapo kilingeni kwangu na washughulikia. Kuna kama mchezaji mchezaji unamuona mwezi mmoja, miezi miwili mpaka mashabiki wanamisi bwana vipi mbona tumuone mtu fulani yuko kilingeni kwangu hawezi kutoka mpaka mimi nitake.
Wewe umeweka kwenye chupa, Akina Kibwana Shomari.
Bwana Shoma wakitoka huko safi kabisa. Kuna wachezaji mimi wananifuata niambia bwana Sheikh Sharif bwana mimi sipati namba bwana hivi na hivi, naambia tulia. Njoo hapa nikushughulikie. Mwezi mmoja anakuwa onekana akirudi ana perform vizuri. Ngoma ulimuona sasa kuna kipindi fulani mashabiki walikuwa hawamtaki.
Alikuwa achezi.
Alikuwa achezi. Akaja miezi miwili mwezi mmoja achezi. Baadaye alivyorudi ulimuonaje?
Cheza sasa hivi anapata namba kabisa.
Mashabiki wa Yanga, hao wachezaji wa Simba ambao wameenda Yanga. Simba sio kwa kana wachezaji wabovu. Walipokuja Yanga wakati mimi nafanya kazi yangu walikuwaje?
Walikuwa wazuri.
Walikuwa wazuri, si ndio? Na timu ikawa nzuri na ndio waliwapeka finali. Hao wachezaji wa Simba walikuwa bovu. Mimi ndio nilikuwa nawashughulikia na watengeneza. Na hata Dube mimi ndio nilimroga.
Mwanzoni ile ambayo alikuwa afungi.
Mwanzoni alikuwa afungi. Dube mimi nilimshughulikia nikamwambia Dube wewe huwezi kufunga goli. Mashabiki wa Yanga wakaja juu juu mpaka kwenda kwa Mwamposa. Fanya masiara ndugu yangu, mimi ni Sheikh Sharif ambaye nina uwezo, mimi naweza kukupoteza mara moja mimi. Nina uwezo mkubwa.
Wewe ni kiboko.
Mimi ni kiboko, mimi Kigoma naogopeka. Nina jumba kubwa kabisa inaitwa Luba la Bakankara.
Duba la Bakanga.
Luba la Bakankara. Ili jumba ukienda Kigoma ni maarufu sana, watu wengi walijua. Ukifika tu Kigoma ulizia bwana jumba la Bakankara liko jiji pale. Jumba kubwa. Mimi ndo nimefuga majini 96. Ukiingia mle unakuta vitu vikubwa vizito. Unakuta kuna nini nini. Vitu vingine hatuwezi kuvisema hadharani ndugu yangu.
Bana Shehe, mimi bana ujumbe wako ameupata bana.
Ya, wewe waambie tu kwamba kama siponilipa shilingi milioni 40 ambazo mimi nilifanya mpaka nikauza nyumba yangu Kigoma ili mimi niweze kuipeleka Yanga finali. Adhabu yangu kushuka daraja. Wewe uko hapo, tunafanya interview size hapo. Utakuja kuniambia. Labda tu TFF watumie busara kwamba Yanga unajua ni timu kubwa na nini na nini.
Sawa Shehe.
Wapo kwenye point 15. Wasiwashuke daraja hapo tu basi. Ila adhabu yao kubwa Yanga ni kushuka daraja. Huko hapo utakuja kuniambia.
Sawa sawa Shehe, asante sana.
Shukrani sana.